Shukurani ya pili tunamrudishia His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta ambaye aliamua kuokoa hii jamii kwa kuwapatia sub county hii. You won't believe it, Bwana County Commissioner, watu walikuwa wanaenda kilomita 150 ili fomu ya kitambulisho iwekwe sahihi na DO ama ACC. Leo kilomita 200 kutafuta huduma ya serikali. Leo hii Rais Kenyatta ameamua hata hizi sehemu kame zipate sub county ili watu wake wajifikirie kama Wakenya wengine.
Kupata sub county inafuatana na mambo mingi sana. Nina uhakika wewe, sababu najua hakuna maji, umesikia hakuna maji. Wakati wanakosa maji, hata wewe si unajua utakuwa unakosa tu. Naona hakuna stima, haya mambo yote yatakuja sababu hutakuwa na stima. Na yale mambo mengine sasa wewe ndio utakuwa unashikania na viongozi hawa mkitafuta jinsi ya kuleta maendeleo hapa. Kazi yetu leo ilikuwa rahisi kwetu. Nyinyi vile nimewaona mpaka mzee chief, senior chief retired, karibu machozi inatoka sababu ya yeye anaelewa ni nini kulete sub county, anaelewa ni kitu gani.
Serikali yetu ya Kenya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ametukumbuka sisi watu wa GALLEDYERTU wakatupatia GALLEDYERTU sub county. Mimi nataka kumpongeza rais wetu mpendwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa niaba ya watu wa GALLEDYERTU, sisi tunakushukuru. Baada ya kumshukuru rais, na tunamshukuru tena, ametupatia baada ya sub county ametupatia division mbili ya Weldena na Wayu. Weldena itakuwa division na Wayu itakuwa division. Ganadafi Rais Kanken. Baada ya sub county mbili ametupatia several locations ikiwemo sehemu ya Lakole imekuwa location, sehemu ya Daba imekuwa location, sehemu ya Dayate imekuwa location. Kwa hivyo tunashukuru na location nyingine mingi Tana River hii kama location ya Titila, location ya Kasarani, tunashukuru. Aroresa ni yetu hiyo yote, tunashukuru. Na tunashukuru kwa sababu tumepata pia sub locations. Ile sasa tunaomba, nafikiri bwana DCC wetu wa Tana River amesema tunataka zile locations ambazo hazina sub locations na zile assistant chief haijapatikana, tunataka hiyo process iharakishwe, waacha machifu wetu wapate assistant chiefs ndio kazi iweze kusonga mbele.
Tumefanya delegation mara nyingi sana, bwana County Commissioner, kwenda Nairobi kutafuta hii nafasi. Hata shahidi wetu ni bwana Wanyama, former DC hapa, former County Commissioner hapa. Wakati wa Wanyama I led a delegation from here all the way to Harambee House. Tulienda huko tukaambia, mnataka kutufanya nini sasa? Hii mahali ile mahali imefika inahitaji kuwa sub county, hata inahitaji kuwa constituency. Hata kama population kwa IEBC haitoshi, lakini kuna wafugaji wengine huku ndani ndani wanaumia, mpaka Astakone huko wanaumia, they are also very far from the headquarters huko. Lakini sisi mwito wetu ni hii administration unit. Mimi sitaki kuchukua muda mrefu sana, but I was told that I should give a brief history of this area. Kwa hivyo 1945, tangu 1940 mpaka wakati huu hii ni location na hatujapata promotion hata kupata division. Kwa hivyo mnaona kwamba hii ni historical injustice. Tumedhulumiwa sana, ni historical injustice, ile dhuluma kubwa kabisa. Lakini nashukuru kwa viongozi wa sasa, viongozi wetu wale walifanya bidii kutufikisha sisi mahali kama hapa. Wakati tulikwenda Nairobi, nilimwambia MCA wetu huyu, hata kama wewe ni mwanasiasa, wacha twende, kwa sababu kama tutakuwa na political support sisi hatuwezi kufaulu. Tunashukuru sana CS, hata wakati alipokuwa gavana hapa mpaka akaenda huko tulimsumbua sana, lakini sauti yetu mwenye kuifikisha kwa serikali ilikuwa ngumu. Sisi tunawaombea wote waliohusika mpaka hii sub county ikazaliwa. We are very thankful.
Tafadhali viongozi wa Tana River, tafadhali watu wa Tana River, watu wa Tana River, viongozi wa Tana River waisupport hii sub county. Viongozi wetu wa Tana River wote, iwe ni MCAs, iwe ni MPs, iwe senators, iwe ni governor, viongozi wetu waisupport hii sub county.